Kuenea na kujulikana kwa habari za ukuu na uweza wa Mungu wake. Kuenea na kujulikana kwa habari za ukuu na uweza wa Mungu wake. Kuenea na kujulikana kwa habari za ukuu na uweza wa Mungu wake. Yale maneno anayasema pale chini, katikati ya miaka tangaza habari yake. 32C, 32C, katikati ya miaka tangaza habari yake. Kuenea na kujulikana kwa habari za ukuu na uweza wa Mungu wake. Habakuki alitamani matendo ya Mungu wake yajulikane, ukuu wa Mungu wake ujulikane, ishara, miujiza ya Mungu wake ijulikane. Mimi natamani watu wazuri wa Ubungo ifike mahali Mungu wako ajulikane pale ofisini, watu wa ofisi yako wajue kwamba umembeba Mungu wa matendo makubwa na ya kushangaza. Ifike mahali pale kwenye biashara, pale darasani, watu wajue kwamba huyu binti, huyu mama, huyu kijana, huyu ana Mungu wa kutisha, ana Mungu wa ajabu, ana Mungu wa ishara na vitu vya kushangaza. Nataka nikwambie, ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, ukikaa vizuri kwenye zamu yako, lazima baba yako ajulikane kwenye kila eneo unalotokea kwa jina la Yesu. Mungu ifike mahali ajulikane. Kuna watu Mungu hajulikani kabisa, hawafahamu kama una baba anayetisha, hawafahamu kama umebeba moto, hawafahamu kama una Yesu. Na hapa ndugu zangu ni wa challenge. Hawa vikofia vidogo wametuzidi hawa. Hawa vikofia vidogo hawa. Yaani mtake msitake, lazima mjue. Mtajua tu. Mnataka mtajua, hamtaki mtajua. Wale jamaa wa vikofia vidogo wale. Lakini sisi tunamficha sana Mungu wetu. Tunaogopa kujitambulisha. Hapa wengi wafanyakazi wa serikalini na kwenye sekta binafsi mko hapa ndani, mtakubaliana na mimi. Wale hata akiamua Ijumaa katikati ya majukumu mengi yanaendelea, akiamua kwenda kuswali anaenda kuswali. Wale jamaa wa vile vidude vidogo vidogo hapa. Lakini sisi Wapentekoste huwa tunamficha sana baba yetu, tunamficha sana Mungu wetu, hatutaki ajulikane. Mimi nimetoka serikalini 2014, appointment yangu ya kazi nilikuwa Mwanza kule kama mwalimu wa civics, geography na history, mwalimu wa sekondari. Degree yangu ya kwanza ilikuwa ya mambo hayo, nilisoma philosophy with education. Kwa hiyo kwenye posti za kazi nikapata huko kwenye mambo ya kufundisha, nilikuwa nafundisha civics, geography na history, lakini nilimeja zaidi kwenye history pale. Pale ofisini nimeacha 2014, ndo 2014 katikati pale ndo nilitoka kule serikalini. Ofisini pale wote walikuwa wanajua akajamaa kana Mungu. Wote staff nzima ilikuwa inajua kwamba Sir Peter Mahenge ameokoka, ana Yesu na sijamficha. Wote pale nani wanafahamu, wote wanajua. Sikumficha, sikutaka kujificha ficha, sikutaka kuogopa ogopa kama wengine maofisini. Hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe utasikia mambo, mambo sio mambo, Bwana Yesu asifiwe. Una safi safi tu, sio safi, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi pale watu wanaogopa, walimu wenzangu wanaogopa, sio ili wafanye vituko gani pale shuleni, hawajitambulishi na nini. Mimi nikajitambulisha kwenye staff. Hata siku ya kwanza na ripoti kazini, mkuu anatutambulisha kwenye ile staff pale kwenye mimi naitwa Mwalimu Peter Moses Mahenge, ni mwalimu wa civics, geography na history, lakini nina sifa yangu kuu. Ili neno nilianza hapa kusema, huwa nalisemaga popote, nina sifa yangu kuu na kubwa kuliko zote, nimeokoka na mpenda Yesu na nimemaanisha kwenda mbinguni. Na waambia pale wote wanajua nimeokoka. Na unajua ukishajitambulisha vile, Unajitengenezea usalama, unajitengenezea ulinzi, unajitengenezea kinga kwenye mambo ya kijinga kijinga yote au wakushirikisha. Kuna wakati wanakuwa na mambo yao ya pati, wanaenda si wapi walimu, wakifika hapa kwangu wanasema yule mlokole msimguse, yule Mahenge ni mlokole msimguse. Mimi naomba Mungu wako aanze kujulikana kwenye kila eneo la maisha yako. Ni maombi yangu ajulikane sokoni, ajulikane kazini, ajulikane pale unapofanya kazi, ajulikane darasani, kwa wale ambao mnasoma, acha ajulikane kwa jina la Yesu. Na usijisikie vibaya yeye kujulikana. Furaha yako iwe ni yeye kujulikana. Mlokole anapita, mlokole anapita. Nakumbuka hata chuoni St. Augustine University of Tanzania, nikitembea hivi natembea kwa madaa mwenyewe, mlokole. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mlokole, watu wote wanajua mlokole. Lile jamaa lirefu lirefu lile limeokoka lile linatembea pale. Na kipindi kile chuo nilikuwa lazima nionekane kwa haraka, maana ni mrefu, nilikuwa mrefu mwembamba mweusi, kwa hiyo watu wananiona kwa haraka haraka. Yule jamaa mrefu mwembamba mweusi limeokoka lile jamaa lile. Alafu nilikuwa nasalimia kwa fujo hata kwenye zile group discussion. Kwa wale ambao mnaifahamu St. Augustine University of Tanzania pale ina nini vyake vile, yale maeneo wametengeneza tengeneza maeneo vile vya watu kukaa pale. Nilikuwa nasalimia hata makundi ambayo hawanifahamu wala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe hapo. Mbarikiwe sana jamani, mbarikiwe sana jamani. Alafu nikiona kama kwenye hiyo discussion kuna mpendwa ambaye tunasali naye, najifanya kama naingia mpaka pale, maana sio hawataki kusalimiwa. Nikifika pale kuna mpendwa pale, naambia mpendwa, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu nawatambulisha jamani, huyu tunasali naye, huyu tunasali naye, nawatambulisha na pale, mimi nakuombea kwenye hili kongamano, acha baba yako ajulikane, acha baba yako atambulike, acha heshima ya baba yako ireje. Usiogope kwenye mtaa wako, watu wa mtaani wajue ya kwamba aka kadada ni tofauti na madada wengine wote, huyu kijana ni tofauti na vijana wengine wote, huyu baba, huyu mama, huyu mzee ni wa tofauti sana, kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Baba, ifike mahali anajulikana tu. Alafu kwenye mikutano ya Injili mpaka sasa sijaacha. Mimi ni wale wachungaji wenye fujo fujo kidogo. Unafahamu kwenye mikutano ya Injili haitakagi. Mama Yona yuko hapa anafahamu hapa. Mama mchungaji Yona anafahamu. Hata kanisa, hata Jumapili mtaniona hapa. Sijui sasa si karibu taratibu wa Ubungo hapa sasa. Jumapili hapa mtaniona. Maana sisi wengine vuvuzela lazima niwe nalo. Filimbi yangu hapo sasa tafanyeje sasa jamani? Ndo hivyo sasa tena. Yaani ni hatari. Vuvuzela kubwa ile pu, pu, Yesu, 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 ya unatamani wote wajue. Nikiona nimepiga vuvuzela haijatosha napiga na filimbi mpwi pwi pwi pwi. Ukiniona kanisani utanikuta na zana zangu mbili. Vuvuzela liko hapa, filimbi iko hapa shingoni. Ndio zana zangu hizo. Na napenda, natamani watu wasijue tu kwa maneno, wajue na kwa vitendo kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, nimeokoka, nimechagua kumwabudu, nimechagua kujiachilia kwake. Na waombea watu wa Ubungo, na waombea vijana wa Ubungo, wa mama, wa baba, wazee, na waombea neema ya kumtambulisha tena Mungu wenu, na waombea tena neema ya kumfunua kwenye kila eneo mtakalo kuwepo kwa jina la Yesu.